Kuna wakati timu inakutana na vipindi vigumu. Nikisema vigumu ujue namaanisha vigumu kweli kweli. Klabu kama Coastal Union na zingine za daraja lao huteswa sana na changamoto za kiuchumi. Kuna wakati hata kusafiri kwao ni shida. Timu kubwa kama Simba unakuta haziteswi na ugumu wa kifedha hadi washindwe kusafiri. Timu kubwa zina aina zao za mateso. Timu kubwa hupitia vipindi vigumu vya kukosa matokeo. Kuvuka salama kwenye vipindi hivi ndio huonyesha ukubwa wa timu. Timu kubwa na iliyokomaa automatiki imekutana na vipindi vingi, panda shuka nyingi, hasi na chanya nyingi, milima na mabonde mengi. Simba kwa sasa wako chini, wako kwenye changamoto, wako kwenye kipimo cha ukubwa. Kazi ni kwao kuvuka hapa na kuonekana wamekomaa au kuendelea kubaki hapa wawe daraja sawa na Ihefu FC ya kule Mbalali Mbeya. Kutoka moyoni naamini Simba itarudi very soon, itakuwa poa kama zamani. Simba ya moto inakuja kwa kasi ya ajabu. Lakini nisiwe mnafiki, hawa waliopo kwa sasa wameshafeli kupambana na hii hali. Toka kipigo cha goli 5 kutoka Yanga, kuanzia kwa mashabiki kwenda kwa viongozi, si benchi la ufundi hadi kwa wachezaji, hakuna mwenye utulivu. Kila mmoja amevurugwa, kila mmoja amepagawa. Nikwambie kitu,
Timu kubwa ni Manchester United.
Kuwa mkulima sio tabu tena. Changamoto za mazao au mifugo sasa kwisha habari yake. Aje Farms wamekuja na suluhisho la kudumu na sasa wanakuletea vitabu mbalimbali vya mazao na mifugo.
Mazao na mifugo.
Kama una changamoto za kilimo, vitabu hivi ndio suluhisho lako. Kukufikia ni rahisi, unaweza kuvipata kwa njia ya WhatsApp au kutumiwa popote nchini na hata nje ya nchi. Cha kufanya, wasiliana na Aje Farms leo kwa 0757757968. Bei za vitabu hivi ni ndogo sawa na bure. Nunua leo kitabu chako, uunganishwe kwenye kundi la WhatsApp la zao husika.
Hatujamaliza.
Kama wewe ni mkulima, una mazao na hujui wapi utapata soko zuri la kukupa faida, wala usijali. Kama wewe ni mnunuzi wa mazao na hujui ni wapi utapata mzigo, nawe pia usikonde. Hapa kuna mkulima na pale kuna mnunuzi. Ni nani wa kuwakutanisha moja kwa moja? Ni Aje Farms. Si hivyo tu, kupitia mtandao wa Aje Farms unaweza kujua bei za zao lolote lile nchini. Cha kufanya ni wewe kuwasiliana nao kupitia WhatsApp au piga simu. Wafuate kule Instagram, Facebook na YouTube kwa jina la Aje Farms. Wote mnakaribishwa. Katika mechi 5 za mwanzoni mwa ligi kuu msimu huu, Manchester United wameshinda mechi 2 dhidi ya Wolverhampton goli 1-0 na dhidi ya Forest goli 3-2. Mechi 3 wakapoteza dhidi ya Tottenham Hotspur goli 2-0, dhidi ya Arsenal the Gunners goli 3-1 na dhidi ya Brighton goli 3-1. Hawakuishia hapo, wakapoteza tena dhidi ya Bayern Munich klabu bingwa Ulaya, wakafungwa na Crystal Palace ligi kuu, Galatasaray klabu bingwa Ulaya, Man City ligi kuu wakafungwa na Newcastle Carabao Cup na mwisho wakafungwa na Copenhagen klabu bingwa Ulaya. Hapa nazungumzia Manchester United inayokadiriwa kuwa na mashabiki zaidi ya milioni 650 kote duniani. Hapa nazungumzia Manchester United iliyotumia paundi milioni 183.5 kwenye usajili tu wa msimu huu. Hapa nazungumzia kwa hela za Kitanzania ni zaidi ya bilioni 579. Bilioni 579 hadi sasa zimecheza mechi 19 katika mashindano yote, zimeshinda 10, zimefungwa 9. Vipi huko Manchester unasikia kelele za mashabiki? Vipi unaona Man U inataka kushambuliwa na mashabiki? Au wapi kuna maandamano ya kumkataa kocha Erik ten Hag? Timu inaonekana kuchechemea, lakini wote wanajua licha ya kutumia fedha nyingi kwenye usajili, lakini bado matokeo hayaji kwa kulala na kuamka. Kupata matokeo ni mchakato. Mo Dewji kwa kinywa chake mwenyewe amesema klabu imetumia bilioni 3 kwenye usajili. Bilioni 3, najua kwa Afrika ni bajeti kubwa sana. Timu imefungwa mechi moja tu dhidi ya Yanga, tayari kila mmoja amechanganyikiwa.
Watazame mashabiki.
Baada ya kufungwa na Yanga, mashabiki wakaanza kutafuta kiongozi wa kumtoa kafara. Hivi kama kila unapofungwa unatafuta wa kumtoa kafara, ni nani atabakia pale Simba? Ni kweli kazi ya shabiki ni kupiga kelele kama zinazopigwa, lakini nikuhakikishie shabiki bora ni yule anayejua ABC za mpira, anayejua japo mpira hauna furaha ya kudumu. Mashabiki wa Simba nawaona kama waigizaji hivi. Yaani unakuta shabiki huyo huyo ni shabiki lialia wa Man U, lakini ikifungwa Man U hapigi kelele tena, anakwambia.
EPL ni kawaida kufungwa hata na Luton.
Lakini Simba ikifungwa na Yanga eti anataka viongozi wote wajiuzuru. Maana yake kanuni ya mpira kuwa na vipindi vya vilio na vicheko inafanya kazi EPL tu, lakini ligi kuu Tanzania bara haipo kabisa. Yaani Simba inatakiwa kushinda kila mechi kwa kuwa inacheza na watoto wa Nasari. Ligi kuu imechangamka sasa hivi. Namungo anampiga goli za kutosha Azam, Ihefu anaifumua Yanga. Ni kawaida kabisa.
Ukirudi kwa wachezaji nako hali ni tete.
Hakuna mwenye uafadhali. Wayne Rooney alishawahi kunukuliwa akisema, kiu ya mchezaji ya kufanya vizuri kila mechi huanzia pale anapoumia kutoka moyoni baada ya kufungwa. Pep Guardiola alinukuliwa akimwelezea Bernardo Silva. Alisema Silva ni mtu muhimu sana kwa Manchester City. Ni mchezaji mwenye kiu ya kufanya vizuri kila mechi. Timu inapopoteza, Bernardo anakuwa sio yule aliyezoeleka. Utamkuta hayuko sawa, mwenye huzuni na majuto mengi. Wayne Rooney, Pep Guardiola wote wanatuambia kuwa mchezaji mzuri ni yule anayeumia na matokeo mabaya ya timu yake. Simba baada ya kufungwa na Yanga, nilitarajia mechi inayofuata dhidi ya Namungo ingekuwa ni mechi nzuri ya kuonyesha hasira. Kila mchezaji angecheza kwa kiwango chake cha mwisho. Kuelekea mechi ile, nilimsikiliza kwa umakini kabisa kocha wa Namungo Bwana Dennis Kitambi, ambaye anasema katika mechi kama ile wachezaji wa Simba walitakiwa kuonyesha reaction. Kila mchezaji alitakiwa kuthibitisha zile tano za Yanga zimemuumaje.
Ametoka kupigwa tano. Obvious natural reaction. Yani Simba lazima atakuwa na reaction. Hata mimi leo ningekuwa katika labda ningekuwa katika benchi la Simba kama head coach, the first thing I would have told my players ni kwamba I need to see a reaction. Nataka nione nani kwamba kweli zile tano zimemuumiza kuliko mtu mwingine. So that's huyo ndo mpinzani ambaye tunaenda kukutana naye kesho.
Kitambi anamaanisha kuumia kwa mchezaji inatakiwa kuwa silaha muhimu ya ushindi katika mechi inayofuata. Kuumia maana yake kunamtaka mchezaji kupambana zaidi, kuonyesha kiu ya ushindi zaidi ili asiumie tena. Swali, katika mechi mbili baada ya ile ya Yanga, commitment ya wachezaji ipoje? Wanajitumaje? Wanapambanaje kupata matokeo? Kwenye mpira kuna kitu kinaitwa game intelligence. Ni kitu muhimu sana. Mchezaji lazima ajue mpira nje ndani, ajue namna salama ya kureact kwa kila tukio linalotokea ndani na hata nje ya uwanja. Ajue kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi kwa manufaa yake na timu yake. Ukiona timu imefungwa na bado inaendelea kusuasua kupata matokeo, basi kuna mambo mawili. Kwanza, game intelligence kwa wachezaji hakuna kabisa, au wanafanya makusudi, wanakaa mgomo kao baridi, wanajua wanalolifanya. Wachezaji kukosa intelijensia ya mchezo, kushindwa kurudi kwenye hali zao za kawaida kutoka kufungwa ni pigo kubwa sana. Ni tatizo ambalo chanzo chake ni timu kukosa misingi na tamaduni nzuri za kuishi wachezaji wakiwa kambini au wakiwa mali ya klabu. Wachezaji wanashindwa kuonyesha uwanjani ni nani ana uchungu zaidi, ni nani hataki kufungwa, ni nani hataki kudondosha alama. Wote wako kawaida tu.
Ukirudi kwa upande wa viongozi nako ndo pasua kichwa kabisa.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Bwana Try Again, mwenyekiti wa klabu Murtaza Mangungu, CEO wa klabu Bwana Imani Kajula, walichokutana nacho awamu hii, kama hawatokubali kufanya mabadiliko, basi watakuwa wameamua kuifanya klabu hii kuwa hivi hivi kila siku. Watu wanalalamikia usajili. Hapa viongozi lazima wafanye switch chache. Kwa mfano, wana mkuu wa scout Bwana Dalda. Huyu kazi yake ni nini? Hapa viongozi wanatakiwa kuhakikisha kitengo hiki kinakamilika. Kukamilika kwa maana wawe na japo na maskauti 6 kutoka kanda mbalimbali barani Afrika. Kisha huyu mkuu wao ndiye anayekuwa kiunganishi kutoka skauti mmoja hadi mwingine. Kinyume na hapo, klabu itaendelea kupigwa mizinga na mawakala wa wachezaji hadi pale watakapozinduka. Lakini pili, watu wanalalamikia klabu kukosa falsafa ya kueleweka. Kila kocha anakuja na falsafa yake. Akitimuliwa baada ya miezi mitatu, anayekuja hataki wachezaji waliopo. Klabu inapoteza ubingwa kimataifa, inaishia robo fainali na habari yake inaishiaga hapo. Mangungu, Try Again, lazima wafanye kitu.
Waanze kuandika falsafa ya klabu kisha kuiingiza kwenye vitendo. Lakini pia lazima wamlete mkurugenzi wa ufundi atakayesimamia tamaduni na misingi ya klabu kiuchezaji. Timu zote kubwa duniani zina mifumo ya kumchunguza kocha mkuu anafanya nini kwa wachezaji wake. Lazima timu ijue anafundisha nini. Mwakilishi wa klabu kwenye hili ni mkurugenzi wa ufundi. Mwisho kabisa, watu wanalalamikia mwendelezo mbovu wa timu. Wachezaji wanaonekana kukosa kiu ya kuipigania klabu kwa jasho na damu. Anayeonekana kidogo anakazakaza ni Kibu Denis. Maana yake kuna kila sababu ya kusema kuna kitu kinamisi wachezaji wakiwa kambini. Viongozi lazima waje na programu za mara kwa mara kwa wachezaji, japo kuongeza nguvu, shauku, uzalendo na nia ya kujituma ndani ya dakika 90. Hadi kufikia hapa nimekuonyesha kuanzia kwa mashabiki, viongozi, benchi la ufundi na wachezaji wameshindwa kurudi kwenye mstari. Wamekosa utulivu, kila mmoja anaonekana kuvurugwa. Simba imekuwa tiralila.
Je, ni nani wa kuirudisha Simba iliyoteleza na kuanguka katika mstari ulionyooka?
Abdelhak Benchikha, huyu ndiye mkombozi wa ng'ambo. Huyu ndiye wa kuirudisha morali iliyopotea. Huyu ndiye wa kuirudisha full house pale kwa Mkapa. Huyu ndiye atakayepanda mbegu mpya ya ukuaji ndani ya Simba. Benchikha lazima alijue hili kama yeye ndiye wa kuirudisha amani iliyopotea. Viongozi wameshindwa kutuliza mawimbi baada ya mechi dhidi ya Yanga, wakashindwa tena baada ya Namungo. Hivi vikao baada ya mechi ya ASEC havina jipya. Wachezaji na benchi la ufundi nao ndio wale wale. Wameshindwa kabisa kujimotivate wenyewe na kuleta matokeo. Wameshindwa kuonyesha kama kweli wao waliumia kufungwa goli 5, nao wakajikuta wamevurugwa. Mashabiki ndio kabisa wanataka kila wanayemuona klabuni basi ajiuzuru. Mpira wa wapi huu sijui. Kikao cha mwisho kilichobaki ni Benchikha na timu yake kupitia uwanja wa mazoezi. Ujio wa kocha mpya maana yake kila mmoja atataka kumuimpress ili japo aaminiwe kwenye kikosi cha kwanza. Ujio wa Benchikha ni motivation tosha. Benchikha ni kocha mkubwa, bila shaka anajua namna ya kuchukua advantage kupitia hali za klabu kama hizi. Kwa sasa hatua yake ya kwanza ni kuhakikisha anawatia hasira wachezaji ili kila mmoja apambane kuipata namba chini yake. Mimi kwa leo naishia hapa. Leo nimeongea na mashabiki wa Simba wanaozingua, nimeongea na viongozi wanaozingua, nimeongea na wachezaji wanaozingua. Kazi ni kwenu kuifanya Simba irudi njia kuu na kufanikiwa zaidi, au kuiacha ichafuke na kurudi mavumbini. Hadi wakati mwingine, kwaheri. Je, unahitaji biashara yako kuwafikia zaidi ya watu milioni 13? Kama jibu ni ndio, basi hii ni fursa adhimu kwako.
Adhimu kwako.
Kuelekea sikukuu za Christmas na mwaka mpya, tangaza biashara yako na SoccerData kwa punguzo la hadi 50%. Niseme nisiseme? Tangazo lako litatengenezewa video bure, mention bure, bila kusahau taksi za kutosha. Cha kuzingatia hapa ni biashara yako itatangazwa kwa kila uchambuzi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie au tucheki WhatsApp kwa simu namba 0710679388.
Narudia.
0710679388. SoccerData tunasema tangaza nasi uuze zaidi. Wote mnakaribishwa.